Zaburi ya 125 mstari ule wa kwanza na wa pili. Mstari ule wa kwanza na wa pili. Biblia, neno la Mungu linasema hivi: wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Narudia, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama mlima unavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Uhuru wa Yesu.
Ni wa milele.
Uhuru wa Yesu. Uhuru wa Yesu. Hebu kama uko huru punga mikono hivi. Uhuru wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Shike mkono jirani yako. Msalimie kwa lugha yako ya nyumbani kwenu. Alafu na wewe unaitikia, itikia kwa lugha yako ya kwenu. Salimia ya kwenu na anayeitikia itikia. Kila mmoja itikie lugha yake ya kwao. Mwako na mwako na mwako na madamu na. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Mwana kondoo ameshinda. Mwana kondoo ameshinda. Omoravian. Omoravian. Mwana kondoo ameshinda. Naongea mara kila ninapokwenda najaribu kuwauliza watu swali hili. Umewahi umwa jipu? Jipu. Nani amewahi umwa jipu jamani? Sio aibu, mimi nimeumwa tena mara nyingi tu. Okay, pole sana. Unaonaje jipu likikushika likikuuma maumivu yake? Sio ya nchi hii, sio maumivu yale. Tena usiombe jipu likakushika sehemu zenye joto zile. Utakuwa kichaa, mimi nakwambia. Imani shika jipu kwenye kwapa, nilikuwa nalala hivi mkono hivi kupata hewa. Ndio kazi ya jipu. Sasa nikawa najiuliza hapa. Kuna mtu ambaye anaumwa jipu hapa leo? Yupo? Kama una jipu tukuombee. Kuna mtu anaumwa jipu kwenye kwapa hapa? Hamna. Kwa sababu usikilize, tunaposema mwanakondoo ameshinda, kama wewe ni mzima kabisa kwenye mikono yako, kama wewe ni mzima huna jipu lolote, kanuni yetu ya Moravian ya mwanakondoo ameshinda. Anayeitikia atakuwa itikia aseme tumfuate. Ainue mikono aseme tumfuate. Ainue mikono yake aseme tumfuate. Maana mwanakondoo tunayemsema ni Yesu Kristo aliyetushindia maisha yetu sisi na watoto wetu. Mwanakondoo huyu tunayesema tumfuate, huyu ndiye aliyetuamsha siku ya leo. Mwanakondoo huyu ndiye anayetulisha na kutunywesha. Mwanakondoo huyu adui zetu waliposema tusiamke, yeye ndiye aliyetuamsha, ameshinda kwetu. Mwanakondoo huyu tulipoumwa, tulipokuwa pembamba, mbele yetu tuliona giza nene, lakini mwanakondoo huyu akaweka mapambazuko kwetu. Mwanakondoo ambaye tulipopata majaribu mazito, yeye akatushindia, ndio tunasema ameshinda. Mwanakondoo huyu tunapokosa chakula, anafanya njia pasipo njia, anatupa chakula. Mwanakondoo huyu ndiye anayetuogesha na kutuvisha. Watu wanatusifu, Wanasema ni wazuri, wanasema tumependeza kwa sababu mwanakondoo huyu ameshinda. Hey, hey. Mwanakondoo ameshinda. Mwanakondoo ameshinda. Tulipopanda magari tunasafiri, tunatembea, gari ajali zilipotokea, mwanakondoo alitushindia.
Amina.
Watoto wetu walipoumwa wakapelekwa mpaka ICU, lakini bado mwanakondoo ametushindia. Walipotusema vibaya njia panda, walipoenda kwa waganga ili watuloge tufe, bado mwanakondoo alitushindia. Walipotucheka wakasema mwaka huu havuki, haoni mwaka mpya, hataamka, bado mwanakondoo alitushindia. Wakabaki wamenyamaza kimya. Hey! Mbele yetu kulikuwa bahari, nyuma yetu kulikuwa hao wa Misri wanakuja. Tuliona giza tunapokupita, lakini mwanakondoo alituvusha. Mwaka uliopita tulipita kwenye mambo magumu kabisa, tulikata tamaa, tulikata tamaa. Kiroho tulikuwa tunapumua, lakini kimwili tulikufa. Bado mwanakondoo alitushindia. Tuseme nini juu ya mwanakondoo? Tuseme nini juu ya Yesu? Ndio maana hata tukisema mwanakondoo ameshinda, tunajibu kwa kumaanisha kwamba ameshinda, tumfuate. Na hatutakuacha Yesu, hatutakuacha mwamba, hatutakuacha mfalme. Umetoa mbali, kila mtu angesimulia historia yake hapa. Kweli umemshindia kwa mengi, kwa mengi, kwa mengi, kwa mengi. Hey. Hey. Watu wakikuona umekaa hivyo wanafikiri upatwi na matatizo. Wanafikiri wewe kwako ni mserereko. Wanafikiri maisha yako wewe ni mserereko. Hey, lakini wangejua mwanakondoo alivyokushindia. Kama siku moja wakae na wewe kitako, uwasimulie Yesu alivyokupitisha na alivyokuvusha, watabaki wanaachama midomo. Ndugu zangu, mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate. Twende mbinguni.
Kuna salamu nyingi duniani, nyingi nyingi. Sikia niwaambie ndugu zangu, usione tumesimama hivi mbele, hata uone ushuhuda wako. Sisi wengine ni neema tu tumesimama hivi. Ni neema tu. Tumezaliwa kwa neema. Nikusimulia historia yangu hapa. Mimi najiulizaga wakati hivi na mimi ni mtu. Yaani najiulizaga hivi na mimi ni mtu na mimi. Na mimi ni mtu. Sielewi. Sikiliza. Kama wewe umenyonya maziwa ya mama yako, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Kwa sababu mimi ninachoamini, walionyonya maziwa ya mama wana akili timamu kichwani. Na wataalamu walishasema maziwa ya mama yana afya. Sio jamani? Sasa wewe kama umenyonya maziwa ya mama yako walishasema yana afya, mbona akili zako zinaonekana hazina afya? Ina maana hayo maziwa ya mama yako yalikuwa na mafilifili? Ni maana mimi najiuliza hivi na mimi ni mtu. Mimi salamu hii nikikutana naye inayosema mwanakondoo ameshinda, natamani wa Moravian wangeanzisha mpango wa kutuwekea mabango, tuwe tunavaa mabango barabarani, mwanakondoo ameshinda, mwanakondoo ameshinda. Kwa sababu kuna makanisa mengine yanatamani salamu hii hawaipati. Kuna kanisa fulani walileta ombi kwa Moravian, wanasema tunaomba tuuzieni hiyo salamu, tuuzieni, tuwape ya kwetu. Wakubwa wakasema ah, wapi, hatuuzi. Wanasema sasa, mbona yenyewe salamu yenu ni nzuri sana, lakini mbona hamuitumii? Mbona mnaionea aibu? Wanasema mtu aliyebuni salamu yeye ana akili, angekuwaka kwetu, angekuwaka kwetu. Lakini mtu anamwambia mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Aliyekuketisha, aliyekuleta hapa leo. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ya mama mimi sijanyonya mimi. Siyajui yako, si yanakuwa na ladha gani. Mniambie wewe uliyenyonya nipe maziwa ya mama yana ladha gani? Unajua mzee, ulinyonya maziwa ya mama sio? Yana ladha gani maziwa ya mama? Matamu sana.
Ila ya mgando huwezi kuamini.
Mwenzio nimenyonya maziwa ya ng'ombe.
Yenyewe ni fresh.
Ya ng'ombe kabisa nimenyonya. Mimi nilipozaliwa mama yangu akaondoka. Akaondoka nikiwa na siku 3. Nikabaki mimi. Tena baada ya siku anajifungulia kwa bibi. Bibi mzaa mama. Hongera sana nyewe wa bibi wazaa mama. Hongera, Mungu awatunze. Kwa sababu watoto wengi wanalelewa na wabibi wazaa mama. Ni wachache wanaokulia kwa wazaa baba. Ni wachache. Hivi niwaulize nyie wakubwa, nyie mlio na wajukuu. Kwa nini mtoto akizaliwa mpaka akakulia kwa bibi mzaa mama? Kwa nini? Hivi ni sheria au ni utaratibu? Eti nini? Kwamba hawa wazaa mama kwa sababu mtoto yule wa kike ameolewa, labda alishaondoka au ameshakufa, kwani lazima huyu mtoto akalelewe kwa mzaa mama au wanapewa ni adhabu kwa sababu mtoto wao wa kike ameshaondoka au amekufa? Ni adhabu sasa kwamba kwa kuwa mtoto wako hayupo, lea mwenyewe mama. Hivi naonaga kwingi tu, hata kwetu Usafwani kule watoto wengi wanakulia kwa bibi mzaa. Niwaulize, hivi ni kwa nini? Ni Biblia imeandika. Na kwa nini wa mama wazaa mama, wa mama wazaa mama wana huruma kuliko wa mama wazaa baba? Hivi kwa nini? Kwa nini? Majiuliza kwa nini? Fuatilia wanaolea watoto wote mnaona yatima sijui wamekulia wapi. Fuatilia. Bibi mzaa. Ndio nawauliza, ni Biblia imeandika. Ni nini sasa? Kwa mimi nimekulia kwa bibi mzaa mama. Wanasema eti wa bibi wazaa baba ni wanajeshi mno mno. Wanajeshi ni makamanda, hawajui kulea watoto. Lakini sio wote. Wapo waliolea na wapo wanaolea mpaka sasa, sio wote. Lakini walio wengi wanasema ni makamanda. Hawana uchungu. Yaani eti mama aliyemzaa mama yangu anakuwa na uchungu sana kunilea mimi mjukuu kuliko mama mzaa baba. Hongera sana wa mama wazaa mama, hongera, punga mikono, Yesu awatunze. Yesu awabariki sana kwa huruma. Mungu awabariki sana kwa kutulea. Kwa hiyo mimi nimekaa. Mimi nimenyonya maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo ukiniona niko hivi, ukiona sina akili sawa sawa mwenzenu, sikunyonya maziwa ya mama. Yaani usipate shida ya kujiuliza. Yaani unajua huyu ana akili mnembe, mlemavu wa akili kwa sababu hakunyonya maziwa ya mama. Kwa wala huna haja ya kupata shida, sikunyonya, nimekulia maziwa ya ng'ombe. Tena walichagulia ng'ombe huyu mmoja na yule ng'ombe nikaanza kumuita mama. Maana wenzangu wanamuita mama na mimi mama yangu ni ng'ombe. Kwa hiyo mimi unaposema mwanakondoo ameshinda, kwangu mimi ni historia. Hata kwako wewe ni historia. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Mlima huu ulikuwa Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa katikati. Mlima huu ulikuwa umezunguka ule mji. Huu mlima ulikuwa na kazi mbili. Moja ilikuwa ni usalama wa mji wa Yerusalemu kwa Waisraeli, kwa Wayahudi. Kazi yake ya kwanza na ya pili ilikuwa walinzi wa mji wa Yerusalemu walikuwa wanasimama kwenye mlima ule juu. Wakikaa pale juu wanaangalia maadui wanakotoka wa pande zote huko chini. Kumbuka wako juu wanaangalia. Wanaangalia maadui. Wako juu ya mlima. Kwa hiyo adui alipokuwa anataka kwenda kuvamia, sijui walikuwa Wayebusi, Wanefili, Wafilisti na nini, walikuwa wanaonekana kiurahisi maana walinzi wanawaona wako juu ya mlima. Lakini kazi ya pili ya mlima ule ilikuwa hawa wananchi wanaokaa kwenye mji ule, adui anaposhuka kutoka kule juu mlimani, walikuwa wanamuona kiurahisi, iwe usiku iwe mchana. Kwa hiyo mlima huu ulikuwa ni wa muhimu sana na ilikuwa ndio usalama wa mji ule. Ndio maana Mungu anasema Daudi baada ya kuona matendo makuu ya Mungu akautafakari ule mlima, akaulinganisha na Mungu anavyowalinda watu wake.
Daudi anasema, enyi Waisraeli, tusiache kumtumaini Mungu, tusiache kumtegemea Mungu, tusiache kukaa mikononi mwa Mungu, maana wanaomtumaini Mungu wanafananishwa na mlima Sayuni ambao ulikuwa unazunguka Yerusalemu. Anasema ndivyo Bwana anavyofananishwa na mlima huu, anavyozunguka watu wake, anavyowafanya watu wake wawe salama. Tena anasema wanaomtumaini Mungu ni kama mlima Sayuni ambao mlima huu haukuwahi kung'oka wala kuondoka. Tena anasema wanaomtumaini Mungu wanasimama nzee. Jamani, waambie sisi Wasafwa wakisema wamesimama nzee, sijajua Wandali mnasemaje nyinyi. Sisi yani hivi nzee, yani hivyo umesimama utikisiki. Sijui Wanyakyusa wanasemaje. Anasema wanaomtumaini Mungu wanafananishwa na mlima huu ambao hautikisiki, na hao watu wanaomtumaini Mungu na wao hawatikisiki, watasimama milele, wala hawatayumba, wala hawatasogea pembeni, wala hawatayumbishwa, wala hawatateteleka, wala hawatarudi nyuma, maana wanamtumaini Mungu maishani mwao, wala hawatasikia vishawishi hata kidogo. Wamtumainio Mungu ni kama mlima Sayuni ambao hawatatikisika, wasimama milele. Kuna wengi wameimba, wengine wakasema hivi. Nani yule ameimba? Zunguka, zunguka. Anaimbaje yule? Anaimbaje? Zunguka, zunguka, zunguka. Kuna mtoto wangu alikuwa anaimba pale nyumbani. Sijui anaanzaje ule wimbo ya ameukaliwa. Jamani, si mmewahi sikia? Wewe Mpyambala, wewe unaimbaga sana. Hujawahi sikia? Zunguka, zunguka, zunguka. Wanaimbaje ule wimbo? Eti watoto wangu wanaimbaje ule wimbo? Ehe, wanalia sio? Hapo naimba sema zunguka, zunguka sio? Lakini pia wengine wameimba wamesema hivi, wamtumainio Bwana ni kama mlima hawatatikisi milele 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 milele. Sikiliza, sikiliza. Ndio maana wewe umefika hapo ulipo ni kwa sababu Mungu amekuzunguka maisha yako. Ndio maana wewe unakula na kunywa ni kwa sababu Mungu amekuzunguka. Ndio maana wewe unafanikiwa maisha yako ni vile tu Mungu amekuzunguka. Kama Mungu angeacha nafasi hata sekunde moja, angeacha nafasi, wangekuchana chana, wangekulalua, wangekupiga, usingeamka. Uko hivyo ulivyo ni kwa sababu ya Mungu amekuzunguka tu. Ni Mungu. Wanakuita mama fulani, baba fulani ni kwa sababu ya Mungu amekuzunguka.
Amen.
Ukiona wewe huna misiba yoyote nyumbani mwako, huna kulia, ni kwa sababu vile tu Mungu amekuzunguka. Kama si Bwana angekuzunguka, usingekuwa hivyo ulivyo leo. Unajivuna bure tu, bure tu, bure tu. Ni Mungu amekuzunguka, ni Mungu tu, ni upendo wa Mungu tu, ni huruma za Mungu tu, ni mapenzi ya Mungu tu. Huna cha kujivuna chochote. Acha kupiga kelele, acha kujivuna, acha kujitutumua. Ni huruma tu, ni Mungu amekuzunguka peke yake. Ukiona unaenda hospitali umetoka, ni Mungu amekuzunguka. Kuna watu wako hapa wana miaka kadhaa hajawahi umwa, hajawahi hospitali, hajawahi kunywa kidonge. Wapo. Ukikuta amekaa sema, mimi hey, usinione hivi. Mimi sijui Panadol, sijui kidonge. Ni wewe, eti ni wewe. Usinione hivi mimi. Sijui zikoje ladha yake, sijuagi mimi. Mimi nafanyaga tu maombi, Mungu ananisikia. Mimi sijui nyie mnaokunywaga, kunyweni, pambaneni na hali zenu. Ni wewe. Ni Mungu amekuzunguka.
Amen.
Ni Mungu amekuzunguka.
Amen.
Ni Mungu amekuzunguka tu, wala sio wewe, wala sio nguvu zako, sio uwezo wako, sio mamlaka yako, sio kwa maombi yako, sio kwa uzuri wako, hakuna, wala sio kwa kuimba kwako.